Disappointed. Wacha tusikie watu wa Mombasa mkosema vipi kuhusiana na mechi ya jana na pia mnafikia vipi kuhusiana na mechi ya leo mchana.
Mwaka huu World Cup imechezwa vizuri sana. Mpira tumefurahia vile unavyoendelea, japo hauchezwi hapa kwa karibu yetu, lakini hata tukiangalia mpira umekuwa vizuri sana. Hasa jana pale, jana ni Spain na France walivyocheza pale, France wakatolewa. Japo nilikuwa ni timu yangu France pale kwa sababu nilikuwa namshabikia sana nani Mbappe, lakini sasa kwa kuwa ilikuwa hivyo akatolewa, basi pia haina neno, lakini kulingana na ile ya jana pia tulifurahia kwa matokeo, manake wanapopigana watu wawili lazima tupate mshindi. So jana tulivyopata mshindi Spain, pia tunangojea tuone hii ya saa 4 usiku pale England watakapopigana na Argentina. Last time World Cup ile miaka ile ya nyuma ile Argentina walichukua kikombe ikaenda kwao. So saa hii pia ninavyoona kulingana na mtazamo wangu, hii jioni pia naona hii Argentina bado watailaza England, manake England sioni pia wakichukua, lakini Argentina kwa maoni yangu naona jioni watachukua. So wakishachukua najua watapatana na Spain, na watakapopatana na Spain naona pia Spain watalazwa. Naona hii kikombe itarudi tena Spain na itarudi Argentina. Hii kikombe kwa maoni yangu naona itarudi Argentina, na tutafurahi ikirudi Argentina pia, manake tutakuwa sasa ni uamuzi umetokezea, utakuwa hakuna budi. Kwa hivyo hii kikombe ikirudi Argentina pia itakuwa pia ni furaha yangu. Hiyo ndio maoni yangu.
Na England, na nimesema kwamba Argentina watapiga. So ina maana kwamba Argentina wataenda na Spain. Hiyo pia ni lazima tu, na najua wakipatana hapo lazima Argentina watapiga Spain.
Brian na Quinto, shukran sana kwa kuweza kutangamana na mashabiki wa kandanda hasa wa Arsenali, mmoja wao akiwa hapa kwa studio Jose. Anaona mashabiki wao kule Mombasa wanasema kwamba Argentina inabeba. Sijui Jose ako na yapi ya kusema, lakini atatuambia baadaye, manake we shall be dissecting about Argentina and England, how things are, their camp, what things are happening. I've of course dug deeper into the life of Thomas Tuchel, their coach, 52 years old. I found out that Tuchel has a babe from Brazil. I'll tell you more of that information in a bit. Nipo ujuange nini kunaenda kule and why Tuchel is always glowing. Hiyo mambo lazima nikupashe hapa hivi. Remember, this is TV47 World Cup Extra. Tony Kwalanda here, Joseph Kuria together with Selin Waithira. Waithira ananiangalia na shangaa, unajuanga aje hizi vitu.